Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Ni wakati mwingine tena tumerudi kwa ndugu yetu ambaye siku chache zilizopita nilikuletea mahojiano ya mimi pamoja na yeye. Mahojiano yetu tuliweza kuyafanya, yalichukua karibia dakika 20. Alielezea maisha yake na alielezea namna ambavyo amekuwa mlemavu akiwa na umri wa miaka 40. Kipindi chote cha nyuma alikuwa safi, ana miguu miwili, ana mikono miwili na alikuwa anaendesha shughuli zake vizuri kabisa. Lakini alipata ulemavu ukubwani kabisa akiwa na miaka 40. Sasa huo ulemavu umesababisha, ilikuwa ni ajali. Sasa hiyo ajali ikasababisha akatwe mikono yake miwili, lakini pia akatwe na mguu wake mmoja. Kama ulipitwa na stori hii, basi kiufupi ni kwamba alikuwa ni fundi, na katika harakati za ufundi walikuwa wanapaua nyumba. Katika kupaua nyumba basi juu kulikuwa kuna waya wa umeme ambao ulikuwa haujakuwa protected, yani ulikuwa tunaweza tukatumia lugha ya kwamba ulikuwa uko wazi, haujazibwa. Unajua kuna waya ambao waya wa umeme ambao umezibwa na ambao hujazibwa. Sasa huu ulikuwa waya ambao hujazibwa. Nini kilitokea? Ni kwamba kilichotokea pale ilitokea ni kama short, ikasababishwa aweze kukatwa mikono yake miwili na akakatwa na mguu wake mmoja. Lakini kwenye hiyo ajali hakuwa peke yake, alikuwa na ndugu yake. Huyo ndugu yake alifariki, yeye amepata bahati ya kuendelea kuishi, ni kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini anaishi akiwa ni mlemavu na ulemavu huu ameupata ukubwani. Sasa tulikuja mara ya kwanza tukafanya naye mahojiano na tuweza kuwaletea stori hiyo nyinyi wa Tanzania na ndugu zetu wote kutoka mataifa tofauti tofauti. Na kiukubwa habari ile iliweza kupokelewa kiukubwa. Kuna watu wengi sana ambao walijitokeza, walipiga simu, walimfariji ndugu yetu hapa, waliojaliwa kwa chochote waliweza kumtumia. Sasa nikasema hapana, siwezi kukaa kimya, acha nirudi tuweze kujua mrejesho, je, ni kitu gani kinaendelea kuhusiana na maisha ya ndugu yetu huyu ambaye amekuwa mlemavu ukubwani kabisa. Mzee, heshima yako.
Marahaba.
Mzima?
Nashukuru Mungu mzima.
Naona tabasamu leo.
Nashukuru Mungu bwana.
Okay. Nini kinakufanya utabasamu?
Kidogo nipata tabasamu kwa vile kwa ile habari mloleta siku ile, mloni nini, mlonioji, kusema kweli Tanzania kidogo wameniitika. Wameniitika kidogo.
Okay.
Kidogo panapo madeni madeni pale kidogo nimetatua tatua kiasi fulani.
Kwa hiyo ulikuwa na madeni.
Alikuwa na madeni, hospitali ilikuwa na deni.
Okay.
Na hapa nyumbani nilipotoka toka zilikuwa vibilibili vya umeme, vya maji kidogo nimelipa lipa. Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru.
Okay. Sawa. Mbona mwanzo kutuambiaga kama ulikuwa na madeni?
Kusema kweli kulikuwa hilo deni lilikuwepo. Kisasa
Ni madeni ya mtaani mtaani.
madeni ya mtaani mtaani hapa.
Leo unakopa sukari.
Leo nimekopa sukari, ndugu sijui baada ya kunihudumia kule, sababu walikuwa ndugu zenyewe ndo wapo wachache, basi wanakopa sehemu hela wanakuja nazo. Kusema kweli mlivyokuja na kidogo Tanzania walivyoniitika, kusema kweli ya madeni nimearudisha.
Kwa saizi umelipa madeni.
Nimelipa madeni, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Hauna deni.
Deni yapo, huwezi kuyamaliza yote. Madeni yapo, lakini nimeyapunguza. Nimeyapunguza.
Okay. Sawa. Tulifanya mahojiano na wewe, ulielezea historia ya maisha yako, namna ambavyo ulikatwa mikono yako miwili na namna ambavyo sasa unaishi kwenye hali ya ulemavu. Sasa umegeuka ni mlemavu, lakini mwanzo ulikuwa vizuri kabisa.
Ni mlemavu. Sawa sawa.
Sawa. Watanzania wanaokupigia simu au tuseme ndugu Watanzania na ndugu zetu wa mataifa jirani na mataifa yote duniani wanaokupigia simu, wao wanaongea nini?
Bwana nashukuru kwa sababu wale wakinipigia simu wananipa pole, wananifariji, wanakuwa na chochote kitu wananitumia. Kusema kweli changamoto watu wa nje. Kidogo wa nje inakuwa changamoto.
Sababu lugha kidogo sijasoma. Kwa hiyo wanaongea lugha kidogo inakuwa tofauti na mie. Wengine wananiuliza labda unatumia simu ya WhatsApp, basi kidogo natoa changamoto kiasi fulani. Kwa sababu nina shida bwana, kaniambia sina, na simu ndogo tu. Basi wengine wanasema bwana basi tafuta simu. Kwa hiyo watu mbalimbali walikuwa wananioji hivyo. Kusema kweli hiyo ndio changamoto kwa watu wa nje.
Namna ya kuwasiliana nao ilikuwa ni shida.
Shida sana kwa sababu walinipigia wengi tu. Wengine hawa wa Tanzania dogo, wengine wa nini wa mbali wa huko, basi kidogo inakuwa changamoto kwenye mitandao.
Sawa, watazamaji wanataka eti wewe unaangalia kamera wakuone usoni kama kweli je tabasamu lipo.
Hasa leo lipo nimefurahi, lipo, nashukuru. Shukuru Bwana wa Tanzania kusema kweli, nakushukuruni kwa sababu mmenikimbilia. Kusema kweli pale madeni pale kidogo nimetatua. Kidogo kusema bwana leo nitakula nini kidogo imeniondoka. Hata nikisema bwana bla zangu bwana leo kanunue nyama pale kidogo tuna hamu kidogo, hiyo ipo. Kusema kweli nashukuru sana. Tena lipo sana, lipo.
Kwa tabasamu lipo. Milo mitatu yote.
Nashukuru milo mitatu kusema kweli inapatikana. Tunacho cho kikubwa nichowaomba labda mkono au miguu.
Sawa, huko tutafika. Tutafika.
Sawa sawa.
Sawa, mtazamaji wa Mbengo TV, kama ulipitwa na stori ya mwanzo basi ndugu yetu hapa atasimulia kidogo ili muweze kupata uelewa vizuri. Lakini mimi binafsi pia napenda sana kuwashukuru watu wote ambao mnatazama video zetu. Kwa sababu tulivyoweka habari ya huyo hapa ndugu yetu kidogo mmeipokea kwa ukubwa sana na wenye kujitoa mmejitoa sana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao mmejitokeza kumchangia chochote kitu. Lakini pia mimi binafsi niliweka namba ya simu ya huyu, lakini namba yangu mimi ilikuwa ni mwishoni kabisa, namba ya Mbengo TV. Tuna marafiki kutoka sehemu nyingi duniani. Sasa kuna ndugu yangu mmoja ni mwanamke huyu, ni mama yetu ambaye pia na yeye aliguswa sana na tukio la kitendo cha huyu mzee wetu kupata ukilema akiwa ukubwani. Sasa yeye alichokifanya, alituma pesa na akahitaji jambo moja lifanyike, kwa kuwa kumekuwa na changamoto ya mawasiliano. Mzee wetu hapa alikuwa anatumia kiswaswadu, kwa watu wa nje ilikuwa ni ngumu sana kumpata. Sasa huyu mama yetu yeye amejitolea kumnunulia simu smartphone, na smartphone yenyewe ni hii hapa, unaona, brand new kabisa, tumekuja nayo hapa, tunamkabidhi mzee wetu. Hii ni smartphone mpya kabisa, namkabidhi. Sasa sijui unaishikeje ndugu yangu eh?
Hivyo changamoto, lakini wapo wapo ndugu zangu hapa naishi naye kidogo watanifunza funza, watanifundisha.
Okay. Watakufundisha. Sasa ninachojiuliza, utaweza vipi kutumia na mikono? Sasa bahati mbaya mikono yako haina vidole, utaweza vipi kutumia?
Sumia kwa sababu hapa naishi na kakaangu. Kwa hiyo kama simu inalia basi nitamuita, atakuja ataifungua. Basi kama mtu nitaongea naye.
Okay.
Na ipo mimi kijana vivile hapa tunaishi naye. Basi hao ndo watanisaidia. Kilia basi nitaita bwana njoo nisifunie.
Lakini ushawahi kutumia smartphone maisha yako?
Nishawahi kutumia enzi hizo muda tu kidogo. Kinaijua jua kidogo.
Lakini baada ya kupata ulemavu ndo hii ndo mara ya kwanza.
Hii ndo mara ya kwanza. Sawa.
Sawa, pengine tuione ndani au unasemeje?
Tuione tu.
Jamani, mzigo mpya. Huu ni mzigo mpya, brand new. Sasa kama mlikuwa mnasema oh, mzee wetu hayupo WhatsApp, sasa saizi yuko WhatsApp. Naona hii ni brand new, ina macho mawili sio macho matatu. Ni of course ni simu nzuri, ina uwezo mkubwa na ni simu ambayo itarahisisha mawasiliano kwa watu wa nje ambao watamtafuta mzee wetu, basi watampata kiurahisi, atakuwepo online.
Hapo vipi?
Hapo sawa hapo.
Kumbe utakuwa unaweza kunani?
Ita hivi napokea.
Unapokea?
Kiweka kwa sikio, lakini kama na sauti hivi nasikiliza.
Unasikiliza.
Nasikiliza, namsikiliza.
Okay.
Kama anahitaji basi nitamwambia huyo mtu.
Okay. Okay.
Sasa.
Sawa basi tuirudishe. Sawa. Lakini kingine dada ambaye amejitolea kuinunua simu hii hapa, sijui ni dada ni mama, kwa wengine ni dada, kwa wengine ni mama, ambaye amejitolea kununua simu hii hapa pia haikuwa simu pekee, bali na kuna vyakula ambavyo tumekuja navyo. Vyote hivyo amenunua dada huyo hapo ambaye ni mama yetu pia kutokea nchini Marekani. Tumekuja na mchele, tumekuja na unga, pia tumekuja na mafuta ya kupikia, basi tumekuja pia na sabuni. Tumeangalia vitu ambavyo ni vina umuhimu. Hivi vitu vingine vidogo vidogo atanunua mwenyewe. Vitu vingine vidogo vidogo atanunua mwenyewe. Kuna kiasi cha pesa ambacho kimebaki tamkabidhi, zeni ataweza kununua mahitaji mengine madogo madogo yeye mwenyewe. Sawa. Pia ningetaka kujua watu waliojitokeza kukuchangia, pengine unaweza ukakumbuka idadi ya kiasi ambacho umechangiwa mpaka sasa, ili tujue kwamba je, lengo letu la miguu ya bandia lipo na lipo kwa kiasi gani. Kama tuko chini, basi tuendelee kuhamasisha watu wakuchangie, lakini pia watu wajue, je, kile tulichokituma kimefika
Kusema kweli nashukuru toka siku ile kupeleka ile habari, watu kusema kweli waliniitika. Wenye kupiga simu kunipa pole, wenye kutumia meseji bwana kupa pole sana, wenye kutuma hela. Kusema kweli mpaka imefikia jana ilifika 700,000, 700,000 au 6, sina uhakika maalumu, lakini kwenye 6 au 7 mpaka jana ilifika.
mpaka jana.
Kwa hiyo leo alituma mtu 5,000. Kwa hiyo kama 700,000 na 5,000 hivi. Au 600,000 na 5,000, kwa sababu sina uhakika sana, lakini kwa sababu kuna matatizo unatoa huyu inaingia unatoa, basi ilifika kiasi hiyo.
Ile inaingia na kutoka.
Katika 600,000 ilifika.
Okay.
600,000 kama na 5,000 ilifika.
Okay. Sawa. Unamwambia nini mama ambaye amejitolea kukununulia simu, lakini pia kuna vyakula hapa amejitoa yeye kuvinunua, lakini pia kuna kiasi kidogo cha pesa kilichobaki nitatakiwa nikukabidhi. Unamwambia nini mama ambaye amejitoa kukufanyia jambo hili?
Kusema kweli mama namshukuru sana, kwa sababu mimi sababu ni sijui kama mama, kwa sababu mimi sasa hivi ndugu yake nipo kitako, sina kazi sasa. Naishi na kakaangu ni mzee sana na yeye vile vile, yote ananitegemea mimi, na kakaangu mmoja kidogo kana majukumu yake vile vile. Kwa hiyo kwa vyakula hivi alioniletea huyu mama, kwa sababu namshukuru sana tena sana sana, kuniisha na hii simu, kwa sababu namshukuru sana, Mungu amzidishie. Kusema kweli kwa mwezi huu au kwa wiki hii kidogo nitapata usingizi utapatikana, kwa sababu nitakuwa nalala sina wasiwasi.
Usingizi utapatikana.
Kesho nitakula nini, kesho kutwa nitakula nini. Kwa hiyo kama kuna wengine vile vile wamenigusa na tatizo hilo, basi wazidi kunisaidia kidogo na mimi ndugu yao nifarijike, nipate kuinuka hapa nilipo. Maana kuna kipindi nalala na mawazo, kwa sababu nipo hivi, nitakula nini, nitafanyaje. Kusema kweli kwa hiki kimsaada alioniletea, kusema kweli nashukuru sana, mshukuru sana. Na kuna wengine walioguswa na tatizo hili, basi wanisaidie ndugu yao, kaka yao, mtoto wao, basi na mie kidogo nifarijike kwa hali ninayokuwa nayo.
Sawa, nimeambiwa pia kuna watu walikuja kukutembelea hapa. Pengine ni mara ngapi wamekuja watu kukutembelea?
Hapa walikuja wawili, Alikuja mama mmoja, lakini mama hatukuonana kwa sababu ni kati anakuja simu ilizima chaji, lakini kwa jana yake nilimwelekeza kushika kisemvule hapo, panda gari au pikipiki njoo shule ya sekondari.
Okay.
Kwa sababu kweli alifanya hivyo, lakini baada ya kufika hapa kila akipiga simu simu haipatikani, lakini ule mzigo kauweka sehemu na hela aliyonipetea pale. Baadaye sasa ilipopatikana akanielekeza, kwa sababu kweli nimeenda kuchukua mzigo. Nimeshukuru tena, mshukuru alhamdulillah rabbil alamin, nimeupata. Kwa hiyo kwa siku ile kidogo nimefarijika.
Nini alikuletea?
Aliniletea mchele, aliniletea unga, aliniletea sukari na vitu vingine vidogo vidogo.
Sasa ina maana huu mwezi ni kula ubwabwa tu.
Ndio hivyo bwana, ndugu yangu.
Ni ubwabwa tu.
Ndugu bwana, nashukuru bwana, nashukuru ndugu zangu bwana, nashukuru ndugu zangu.
Okay, sasa utapasuka mwili huo.
Ndio maana kidogo kwa sababu nashukuru katika mwezi huu kidogo nashukuru, najiona kidogo na kidogo afya, nipo afya kidogo. Juu pengine mambo mengine bado hajapatikana, lakini kwa hili walinisaidia kidogo, nashukuru. Nashukuru, nakula nalala. Mpaka nasema bwana leo namu ya nyama, leo sijui namu ya kitu na soda kidogo, alhamdulillah.
Sawa. Mkumbushe mtazamaji wa video hii ambaye pengine alipitwa na video ya mwanzo. Mkumbushe kiufupi tu ilikuwaje ulikatwa mikono miwili pamoja na mguu mmoja.
Kama mtu kidogo alopitwa na hali ilikopo nayo, sababu kweli mimi nilikuwa fundi, nilikuwa na mwenzangu, tukaenda kufanya kazi ya ujenzi kidogo, tukaenda kama siku mbili pale kazini kwetu. Siku ya tatu sasa kidogo katika tukafunga mbao linta juu, sasa katika kuingiza nondo mule ndani kidogo zile ile ule kuna pale tulipokuwepo pale kuna waya ule mkubwa umepita bila hauna nguo. Kusema kweli katika kuingiza ile nondo, nondo ikanasa chini. Sasa mimi nilikuwepo juu na mwenzangu yupo chini. Sasa mimi kati namwangalia mwenzangu chini, kwa hiyo kumbe nondo inaelekea kwenye waya ule mkubwa. Kwa hiyo ghafla tu tumesikia kama natetemeka, mara nikapoteza fahamu. Kustuka nimestukia nipo chini. Kitu gani kinachoendelea sijui. Kuangalia watu wametujalia pale. Kweli kwa changamoto ndio hivyo, tukakimbizwa hospitali. Kuna hospitali yetu hapa ya wilaya na lini hapa Mkuranga, tukaenda pale tukapewa huduma ya kwanza pale, wameshindwa, tukapelekwa Muhimbili. Kwa hiyo Muhimbili pale ndio hivyo mpaka tibabu. Basi matetemeko yake kwa sababu na viungo vimeathirika, ndivyo akaamua kuvikata. Akavikata. Na mwenzangu naye yule ndo aliumia zaidi, basi na yeye kidogo Mungu kampenda zaidi, katangulia. Kwa lakini mimi hapa nipo, nashukuru Mungu nimerudi, lakini ndio hivyo sina viungo. Kwa nimekatwa mguu mmoja na mikono miwili kama unavyoiona hapo.
Sawa. Video yako ilileta taswira ya tofauti, watu wakasema kumbe unaweza ukazaliwa mzima lakini baadaye mambo yakabadilika. Sawa, pengine wewe umejifunza nini kutokana na tukio hili ambalo limekukuta?
Kujifunza, nimejifunza mengi. Huwezi kujifunza lakini nimejifunza. Kwa sababu gani? Mwenyewe nilikuwa ni mzima kabisa, nafanya shughuli zangu. Kuja kutokea tukio hili, akasema sisi wote kumbe si chochote kitu. Unaweza ukaamka mzima, kesho yake ukaamka ukanini kilema. Kwa sababu kweli nimejifunza mengi. Hasa ndio hivyo, nipo kwenye changamoto ya ulaji, kwa changamoto ya utembeaji. Sasa hivi unajua kila kitu sasa hivi nafanyiwa. Sina kitu chochote kinachokiweza sasa hivi. Badala labda kuniwekea kikombe hapo na kukibana hivi na kunyesha hivi. Siwezi labda kama simu inalia hapo basi labda nichukue labda nibonyeze hivi. Unaweza ukabonyeza kumbe baada kupokea unakata. Kusema kweli hiyo changamoto.
Kama yupo basi bla zangu karibu, anza kunipokelea. Kama hayupo basi ndo hivyo, atakupokea na kata, basi watu wanalaumu kwa nini umekata, basi changamoto ndo hizo zinakuja.
Lakini ipo kaka yako ambaye anakusaidia.
Yupo kakangu ananisaidia, ndo nipo naye hapa.
Kaka, tukusalimie basi kaka, uongee na Watanzania. Okay, hapa. Sawa. Jamani, huyu ni kaka. Huyu ni kaka wa ndugu yetu ambaye amekatwa mikono miwili na miguu. Huyu ndo kaka ambaye anamhudumia. Naambiwa bwana, undugu ni kufaana. Kaka baada ya kuona mdogo wake ana changamoto, hana mikono miwili na hana mguu mmoja, kaka akaamua sasa aje amsaidie mdogo wake, avunje mje wake, aje kwa mdogo wake amsaidie kwa kila kitu.
Avunje mji wake.
Sasa huyu ndio kaka yake, na kama mnavyomuona naye ni mzee, umri umeenda, lakini kasema no, uzee sio kitu, ni lazima nisimame na mdogo wangu na niweze kumshika mkono. Mzee, shikamoo.
Marahaba, vipi hali ya nyumbani?
Salama kwema? Njema kwema.
Kwema tu.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Omari Bakari Magenge.
Okay. Sawa. Kwa nini uliamua kuvunja mji wako na kuja kumsaidia mdogo wako?
Nimevunja mji wangu kuja kumsaidia ndugu yangu kwa hali ambayo alikuwa nayo na kwa maumivu aliyoyapata na kwa kilema alichokipata. Kwa hiyo nimeamua nitoke kule nije hapa kumsaidia.
Wanataka wakuone kwenye kamera.
Watoke hapa waje nije kuwasaidia, nije kumsaidia huyu bwana.
Sawa. Kwa mara ya kwanza ulivyopewa taarifa, nasikia wewe ndio ulikuwa hospitalini na wewe ndio ambaye uliambiwa kwamba bwana ndugu yako anatakiwa akatwe viungo.
Alikuwa ndugu yangu mwingine.
Ni mwingine, sio wewe.
Mimi ndio kaka yao mkubwa. Mimi nilikuwa huko nyumbani. Kwa huko alikuwepo ndugu yangu huyo mwingine ambaye alipewa ushauri wa kukatwa mikono ya bwana.
Sawa. Ni vitu gani ambavyo unamsaidia mdogo wako kwenye maisha ya kawaida ya yeye kutokuwa na mikono wala na mguu mmoja?
Bwana, jinsi ninavyomsaidia, kwanza kula,
Unamlisha?
namlisha, na mfanyia haja kubwa, na kwenda na msafisha kwa maji, na mkogesha, na mfulia nguo, na mvisha nguo. Hivyo ndio vitu ambavyo ninavyomsaidia huyo bwana, vya muhimu: kula, kumvisha nguo, kumkogesha na mambo mengine.
Sawa, nasikia ukiwa huko mbali wewe basi yeye anatakiwa apokee simu. Kwenye kupokea kuna muda anajikuta amekata hivi.
Kukata simu wakati niko mbali mimi,
Yaani wewe ikitokea labda uko mbali kidogo, si anabaki na simu yeye. Kwa kwenye kupokea simu kuna muda anapokea anafanikiwa na kuna muda hafanikiwi kupokea simu. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani wewe una umuhimu mkubwa sana.
kwa kusema kweli, si kwamba labda nakwama sana katika ile kupiga simu au kupokea, hapana. Kuna muda napatia vizuri tu. Kama nakosea basi inakuwa ni bahati mbaya. Lakini anajitahidi kadri ya uwezo wake pamoja na ulemavu wake huo. Nikitoka hapa nikienda barabarani, basi ananipigia simu kwa bana, kaka rudi, narudi hapa nakuja kumsaidia. Bana nataka msala mdogo, basi namsaidia.
Sawa. Wewe nyumbani ni wapi?
Mimi nyumbani ni Kisiju.
Kisiju.
Wote sisi.
Ni wa Kisiju. Aha. Sawa. Tulifanya mahojiano na mdogo wako, na pengine kwa wewe sasa unaona ni kwa namna gani watu wameitika kumsaidia?
Kwanza nawashukuru wa Tanzania, wametuitika hali ya juu sana kutoka tumefanya mahojiano. Kwa hiyo huyu bwana wanamtumia kidogo visenti, wanampa pole, yaani mambo mengi tu wanamfanyia ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. Kwa hiyo leo mpaka sasa hivi hana taharuki sana ya kula, kwa ndugu anatusaidia.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi hivi sasa ndio nipo tu. Ndio namsaidia ndugu yangu huyo.
Okay.
Sina kazi yoyote.
Una miaka mingapi?
Miaka karibu 70 au 80.
Kumbe mzee umekula chumvi nyingi. Sawa. Pengine umesema huna kazi, upo kwa ajili ya kumsaidia ndugu yako. Sawa, pengine sasa mfano wa Tanzania wanasema au watazamaji wa video yetu, ndugu zetu, majirani zetu Kenya, Uganda, Tanzania, Marekani, Canada, watu wote ambao wanatazama video hii, pengine labda wakasema mzee wetu hana kazi na mdogo wake ni mgonjwa. Pengine wakataka pengine wakufungulie biashara kwamba okay, wewe una biashara yako ambayo inakuingizia kipato ili muda ambao mambo hayako vizuri uwe na uwezo wa kuhudumia vizuri familia. Pengine ni biashara gani kwa umri wako huo wewe ambao unahisi unaweza ukaifanya na ikasaidia familia yote?
Biashara. Kwa kuwa nimeshakuwa mtu mzima, kwa hiyo kama wataamua kunifungulia biashara, wapo ambao watu wataweza kuendesha hiyo biashara ni watoto wangu. Kwa hiyo nitawaita watoto wangu, nitawaambia hilo swala, wao ndio watajua nini kwamba tumfanyie biashara gani huyo mzee au hao wazee wapate riziki ya kula huko tunakokwenda mbele.
Sawa. Sasa mzee wangu bwana, kuna simu itambo hilo smartphone hii umewahi kutumia?
Sijawahi kutumia.
Sasa itakuweje sasa?
Tutaitumia hii.
Utaitumia?
Tutaitumia tu.
Utapiga ma WhatsApp video call.
Tutatumia mdali huyo ndugu yangu kidogo mzoefu kidogo. Basi hamna shida.
Utajitahidi.
Tutajitahidi.
Sawa, hii simu bwana, kuna mama mmoja kutokea nje ya nchi ameona ni ngumu sana kuwapata nyinyi kwa mawasiliano ya kawaida. Amejitoa yeye kununua hii simu kwa ajili ya ndugu yako, na kwa kuwa sasa wewe ndo ambaye una mikono, bila shaka sasa wewe ndo utakayekuwa unapokea na kupiga.
Ndio.
Unaona? Pengine huyo mama una lipi la kumwambia?
Kwanza huyu mama mimi namshukuru sana. Namshukuru sana sana sana, kajitahidi kadri ya uwezo wake. Kwanza kumnunulia simu ndugu yangu huyu, kutuletea vyakula, namshukuru sana. Mungu ampe imani, Mungu ampe moyo, atusaidie hili na lingine.
Sawa, ndugu yangu, una neno lolote la kuambia Watanzania?
Kusema kweli neno lipo, sababu Watanzania nakushukuruni kwa kunikimbilia. Kusema kweli sasa hivi nalala, napata usingizi alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo bado nakuombeni kwa sababu mimi ilikuwa mahitaji yangu nipate mguu au mikono miwili, nipate kutembea angalau kuzunguka kwenda hata barabarani. Sema kweli hilo ndo bado ombi langu kubwa sana kwa mtu wote alioguswa, alioiona na sasa hatoiona.
Na madaktari walisema inawezekana miguu ya bandia na mikono safi.
Pale hospitali kwa sababu nilipokaa hapa nilipata marafiki hata madaktari hao wakaniambia bwana, miguu ipo, inaweza ukatembea, na mikono ipo inaweza kushika hata kitu kidogo cha kama kula hivi na kuna nini, au labda kikombe cha maji ipo, wameniambia ipo hospitali pale Muhimbili.
Sawa. Sasa kabla sijamaliza kipindi hiki, kuna hii pesa pia nataka nikukabidhi baada ya kununua vitu. Kuna hii ambayo ilikuwa imebaki. Kwa hii nimekukabidhi. Basi mahitaji yale ya hapa na pale madogo madogo utayamaliza.
Sana shukuru.
Hiyo haijatoka kwenye mfuko wangu mimi. Ni huyo mama ambaye amenunua simu, lakini pia ambaye amenunua vyakula.
Sasa
Kwa sio mimi, ni huyo mama. Kwa hiyo sijui labda una neno gani la mwisho la kuongea.
ndio hivyo kwa ombi langu nilikuwa namshukuru mama kwa kunisaidia hichi kidogo pale katika maumivu nilipoumia, basi kidogo kidogo maumivu yale yamepona.
Amepona.
Yamepona kwa sababu kuna videni vilivyo. Kwa hiyo kwa hela hii kusema kweli ile deni pia narudisha.
Tabasamu linarudi.
Tabia linarudi tena.
Maokoto.
Labda ndio hivyo. Nashukuru sana alhamdulillah.
Mtazamaji wa Mbengo TV, huyu ni ndugu yetu ambaye ana changamoto. Alikatwa mikono yake miwili na alikatwa mguu wake mmoja. Amekuwa ni kilema akiwa na umri wa miaka 40. Miaka yote 40 ya nyuma alikuwa akiishi vizuri akiwa na mikono miwili pamoja na miguu miwili, na alikuwa akiendesha shughuli zake vizuri kabisa. Lakini ilitokea ajali. Wahenga wanasema hujafa hujaumbika. Ilitokea ajali ambayo ikasababisha akatwe mikono yake miwili, lakini pia akatwe na mguu wake huu mmoja. Baada ya kufanya mahojiano kupitia Mbengo TV hapa hapa tulifanya mahojiano, ndugu zetu wameitika kwa kiasi kikubwa, wamejitolea, wa kumtumia pesa, wa kuja kumtembelea, wa kumpa mawazo na kumfariji, wamekuwa ni wengi. Anadai kwa sasa kuhusu kula na vitu vingine vidogo vidogo, ndugu zetu mmefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kutoa hizo changamoto za kula, kufikiria atakula nini. Hizo changamoto yeye mwenyewe kasema zimeondoka. Kilichobaki ni kitu kimoja tu, anahitaji mguu wa bandia na mikono ya bandia ili at least awe na uwezo wa kutoka hata kutembea hatua mbili tatu, akaotea hata jua sehemu, lakini pia aweze kutembea hata hatua 3 4 5. Kwa hiyo kilio chake kikubwa kwa sasa ni miguu ya bandia, mguu mmoja ya bandia na mikono, ili aweze kumove kwa kiasi fulani. Ombi langu kwenu ni lile lile, tuendelee kumsaidia, tuendelee kumshika mkono, tuendelee kurudisha tabasamu kwenye maisha yake. Kwa sasa na simu ya WhatsApp, kupitia namba yake ya simu unampata WhatsApp vizuri kabisa na mtaweza kuwasiliana. Kama ni video call, basi unaweza kumuona kwa video mkawasiliana vizuri. Kama utamsaidia, basi itakuwa ni jambo la heri kabisa na Mwenyezi Mungu atakubariki. Pia kama unataka kuwasiliana na sisi Mbengo TV au pengine mimi mtangazaji ambaye na hoji nafanya mahojiano haya, kama ukitaka kuwasiliana na mimi pengine una jambo lako, unaweza ukanipata kupitia namba za simu ambazo zinapita hapo chini, 0712334444. Hizo ni namba za simu ukipiga, hizo ni namba za Mbengo TV, lakini nitapokea mimi mwenyewe. Kama una ushauri, una mawazo, una lolote ambalo unataka kushare na sisi, unaweza kutumia namba hiyo hapo. Lakini pia kama kuna sehemu unataka tufike, kuna mtu unataka tumfikie, pia unaweza kutumia namba hiyo hapo ya simu, ukapiga simu ukatupata sisi. Kuhusu ndugu yetu, kama ukitaka kumsaidia, kuna namba ya simu inapita hapo chini. Hii ni namba yake ya simu na utaweza kumsaidia ili kuweza kufanikisha upatikanaji wa miguu ya bandia ambayo itarudisha zaidi tabasamu na furaha kwenye maisha yake. La mwisho, una lipi la kuongea na watazamaji wa video hii?
Lipo tena hakuna, kwa sababu ni mambo yote nishamaliza. Kina washukuru tu kwa kile dini ya kwanza walivyonisaidia. Kwa na bado na tena nawaomba tena wanishike mkono ndugu yao. Shike mkono ndugu yao wanisaidie kidogo nipate furaha.